Tamasha la Kigoda cha 15 cha Mwalimu Nyerere limezinduliwa leo rasmi na Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa William Anangisye, ambapo katika ufunguzi wa tamasha hilo amesisitiza kuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kitaendelea kuelimisha Watanzania pamoja na kuandaa vijana kupitia Kigoda cha Mwalimu.
Kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama ilivyo kawaida miaka 62 sasa kimekuwa kikiendelea na kuelimisha Watanzania, na kipindi cha leo au kwa sasa focus kubwa ni kwenye vijana na ukombozi wa pili wa bara la Afrika. Sisi ni wajibu wetu kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kama ambavyo siku zote imekuwa, kuandaa vijana kwa ajili, tumekuwa tukitumia neno taifa la kesho, kwa ajili ya taifa letu.
Naye kwa upande wake mgoda wa Kigoda cha Mwalimu Nyerere, Profesa Rwekaza Mukandala, anaona fursa kuwatumia vijana, huku akisifu matokeo chanya ya Kigoda cha Mwalimu toka kuanzishwa kwake.
Malengo yetu wakati tunaanzisha Kigoda hiyo miaka 2008, malengo yetu kwa kweli yamefikiwa na tumeyazidi kabisa. Kigoda kimeweza tulitaka kutoa taaluma, kuitoa hapa mlimani, kuipeleka mtaani, kuipeleka vijijini. Hilo limefanyika. Clubs za mwalimu zimefunguliwa masekondari chungu nzima nchi nzima. Kila mwaka huu mwaka wa 15 wanakuja Watanzania kutoka sehemu zote za nchi yetu, wa Afrika kutoka nchi mbalimbali za Afrika na wana majumuiya wa Afrika kutoka duniani sehemu nyingine mbalimbali za dunia wanakuja hapa, tunajumuika, tunazungumza masuala ya Afrika na mustakabali wa Afrika.
Kauli mbiu ya tamasha hili inasema vijana na adhma ya umoja na ukombozi wa pili wa Afrika. Na hapa mkurugenzi mtendaji wa Haki Elimu Dr. John Kalage anagusia uchambuzi wa sera, maudhui na mifumo kwa vijana.
Hivyo hatuna budi kutumia fursa ya tamasha hili la kitaaluma kuchambua kwa kina maudhui ya mifumo yetu na utekelezaji wake katika kumwandaa mtoto na kijana kuishi katika taifa hili na dunia ya vijana. Uzoefu wa nyuma unaonyesha kwamba Tanzania imefanikiwa kuwa na mifumo, sera, miongozo mizuri katika maeneo mbalimbali. Hata hivyo, hatujafanikiwa sana katika kuhakikisha inatekelezeka kwa ufanisi. Ukweli huu pia unahusu sekta ya elimu ambayo ni kitovu cha kuwaandaa vijana kujenga umahiri unaohitajika katika karne ya 21.
Abduli Nondo ni mwenyekiti ngome ya vijana kutoka ACT Wazalendo.
Kigoda cha Mwalimu cha leo kitaweza kuwapa fursa vijana kujadili, si viongozi wa vijana kuelezea changamoto ambazo zinatukabili ndani ya nchi kiuchumi na pia kisiasa, changamoto ya ajira na namna gani changamoto hii imekuwa ni kilio kikubwa sana ndani ya nchi.
Tamasha hili la Kigoda cha Mwalimu litafanyika kwa siku tatu, huku likishirikisha viongozi mbalimbali kutoka katika taasisi, wanafunzi wa sekondari pamoja na wanasiasa, ambapo mada mbalimbali zitajadiliwa. Ibrahim Mkaza, Mlimani TV, Elimu Kwanza.